Mambo vipi mtu wangu, ni time ya kupeana zile update za kimichezo. Kama huja subscribe bana, unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kumbuka kwa sasa mambo yameanza kupamba moto huko sokoni, virabu vikubwa kama Simba na Yanga tayari vimeshaanza kupishana kutafuta nyota ambao watakwenda kuwa saini kuelekea dirisha kubwa la usajili. Kama huja subscribe mtu wangu, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula. Unajua Faisal Salum tayari amesha saini miaka 3 kunako klabu kubwa hapa Tanzania na ataondoka Azam FC mwishoni mwa msimu huu. Unajua anaelekea wapi? Taarifa hiyo itakujia hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Simba watasajili wachezaji wanne wa kigeni. Unajua ni wachezaji gani hao, kutoka nchi gani? Taarifa hizo pia tutakuwekea hapa. Kwa upande wa Yanga pia hivyo hivyo, nao pia wataingia sokoni kutafuta nyota ambao watakwenda kuwa saini kuelekea dirisha kubwa la usajili. Ni wakina nani hao? Gusa tu neno subscribe alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na masuala ya usajili tu. E bana, leo na taarifa moja nataka nikupe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kama tutakuwa umegusa neno subscribe, hapa ndipo mahala pake katika taarifa zote za usajili. E bana, Simba wametoa kodi moja ya kijasusi zinaeleza kuwa kuna mchezaji mmoja maarufu na mkubwa ambaye anacheza nje ya nchi, lakini pia huitwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, atajiunga na klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Mchezaji huyu ni nani? Mchezaji mkubwa ambaye ni Mtanzania ila anacheza nje ya nchi, lakini ni mchezaji maarufu sana na mkubwa katika ardhi ya Tanzania, ila anacheza soka la kulipwa nje. Hivyo Simba tayari wameshamalizana naye. Je, ni mchezaji gani huyo? Picha zinaonyesha mchezaji huyo, lakini watu bado hawajamtambua ni nani, na tayari unamwona hapo Mohamed Mo Dewji pamoja na mchezaji huyo tayari wameshasainiana mikataba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Huyu ni mchezaji wa ndani, ni raia wa Kitanzania lakini anapiga soka lake nje. Ni mchezaji mkubwa na anaitwa kila mara kunako timu ya taifa ya Tanzania. Je, huyu ni Simon Msuva ama huyu ni nani? Imekuwa na maswali mengi sana, ambapo picha hiyo Simba wameiachia na Mohamed Mo Dewji akaonekana akisaini makaratasi akiwa na picha moja ambayo inaonyesha ni kwamba alikuwa anamsainisha mchezaji huyo ambaye ni mkubwa kwa Tanzania na ana heshima kubwa na ni mchezaji mkubwa na ni Mtanzania, lakini huwa anaitwa mara kwa mara kunako timu ya taifa ya Tanzania. Je, ni nani huyu? Watu wakasema ni Simon Msuva, lakini tusubiri tuone kitu gani ambacho kitaendelea. Lakini kwa sasa mchezaji huyo ameshamalizana na klabu ya Simba kama unavyoona hapo kwenye makaratasi ni Mohamed Mo Dewji na kapicha kadogo ni mchezaji huyo ambaye tayari ameshamwaga wino ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tusubiri tuone kodi hii itamleta Simon Msuva ama kodi hii itamleta Mbwana Samatta ama kodi hii itamleta nani? Kwa mujibu wa taarifa zinasema ni mchezaji mkubwa wa Kitanzania ambaye anacheza soka la kulipwa nje, lakini mwishoni mwa msimu huu atakuja kusaini kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na tayari Simba wameshamsainisha mchezaji huyo. Je, mchezaji huyo ni nani? Watu wakawa wanajiuliza maswali, ni Simon Msuva ama ni Mbwana Ali Samatta? Watu wakawa wanajiuliza, je, ni nani kati ya hao ambao atakuja kusaini kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Hii ni kodi ambayo Simba wametuficha kutuonyesha zaidi kwamba ni nani kutokana na hiyo picha hapo. Tusubiri tuone. Nikiwaambia gusa tu neno subscribe, ina maana na maanisha kweli kweli. Gusa tu neno subscribe alafu kaa mka wa kula taarifa zote, hususan maswala ya usajili. Sisi tutakuwekea hapa kila taarifa ya usajili. Kama nilivyokuambia hapo awali, Simba wanakwenda kusaini wachezaji Wanne wa kigeni. Wachezaji gani hao? Basi baki hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani kwa ajili ya kupata taarifa hizo zote za usajili. Na kwa upande wa Yanga pia nao pia watafanya usajili mkubwa, dirisha kubwa la usajili. Je, watasajili wakina nani? Sisi kwa sasa tunadili na tetesi na usajili tu kuelekea dirisha kubwa la usajili. Hivyo kaa tayari kwa ajili ya kuweza kupata taarifa hizo zote za usajili. Bana, leo nilikuletea taarifa hii ambayo Simba wametuacha ama wametupa kodi ambayo mashabiki na wanachama wa Simba wamebaki mdomo wazi kujua je, kodi hiyo ni ya nani, ambao Simba wameshamsainisha mchezaji mkubwa hapa Tanzania na ni mchezaji wa ndani lakini anacheza soka la kulipwa nje ya mipaka ya Tanzania. Je, ni nani? Bana, comment za watu nasema ni Simon Msuva, wengine nasema ni Mohamed Ali Samatta, lakini mchezaji huyo Simba wanavyodai ni mchezaji, taarifa zinavyodai ndani ya klabu ya Simba ni mchezaji mkubwa na ana profile kubwa na ni Mtanzania ambaye anakipiga nje ya Tanzania, hivyo amesaini Simba kuelekea dirisha kubwa la usajili. Huyo ni mchezaji wa kizawa ambao Simba tayari wameshaanza naye. Hii kodi hutakiwi uikose bana, hizi taarifa za usajili hutakiwi uzikose bana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tudondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Leo tulikuletea kodi hii ya Simba kwamba wamemsainisha mchezaji mkubwa wa Kitanzania ambaye anapiga soka lake nje ya mipaka ya Tanzania na kuacha watu wakiumiza vichwa kujua je, ni Simon Msuva, ni Samatta ama ni nani? Basi taarifa hizo zitakujia hapa hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Cha kwanza gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ya usajili itakufikia hapa hapa katika channel yako hii ya michezo na burudani. Usajili wa Simba na usajili wa Yanga, sisi tuko hapa kwa ajili ya usajili. Gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula mtu wangu. Tayari tumeshaanza kufanya hivyo, taarifa nyingi na tetesi nyingi kuhusu Simba, kuhusu Yanga tayari tumeshakuwekea hapa. Ni wewe tu kuchagua kusubscribe ili uweze uendelee kupata mwendelezo wa taarifa zetu hususani masuala ya usajili. Asante kwa kutufuatilia, asante pia kwa kuendelea kutuamini.